Sisi tunakupenda.
Orpastai le Mosiro kinyor iyie oleng.
Na katika safari zangu za kupasua Umasaini, be sure tu ya kwamba nitakuja, kwa sababu mimi ninapenda sana kuingia undani mahali sina makanisa.
Ore safari enyenak pookin ormaasai tayiolo ajo agira alotu. Kanyor nanu ashomo atua atua.
Askofu Makao, wewe ni shahidi, nimeenda hata Lodokilani, na Lodokilani sina kanisa, lakini Lodokilani nilikuwa Compassion kufanya mambo ya utu,
Bishop yiolo Lodokilani. Eshomo apa ninye aas imbaa sidain ine ata enewueji kiponu.
na hata hapa tutakuja, hata kwa huyu shule ya kwenu inaitwa Sajiloni Primary.
Sajiloni. Sajiloni. Yes.
Si tulienda tu kufanya mambo mema, na kwa hivyo mke wangu wakati wowote atataka kuja kuwatembelea, mimi nitampatia sanitary towels, nitampatia nguo za ndani za vijana na wasichana, nitampatia sabuni, nitampatia miswaki na dawa, nitampatia unga, akuje awatembelee hata kama atakaa siku moja hapa.
Kishomo aas imbaa sidain. Ore piirefu tenelotu anytime naa kisho pooki toki, sabunini, nkilani, ntoyie orbarnot, sabunini, pookin akeyie, enkurma, peelotu abaiki ntae ata tenaa enkolong nabo ake.
Amen.
Amen.
Na mmeambiwa sisi hatunanga haraka.
Miata oshi haraka.
Sisi hata tukiwa hapa tunaweza amua leo ni kesha
Ore ama tuamue kesha leo nikijing enewueji.
na tuingie hapa. Mimi ati sikia ya we Gen Z. Mtaua Lenjir na baridi. Na kwa hivyo mchungaji Lenjir,
Pastor Lenjir,
ujue ya kwamba una askofu anayekupenda.
tayiolo ajo kaanyor oleng.
Na nimetumwa salamu na chairman wetu wa National Mr.
Airriwua chama lang kitok
Charles Jenga na mke wake Mama Ken ambaye amesimamia Tabithas.
Charles Njenga wentomononi enye enkitok e Tabithas naatiakita
Na nimeambiwa sasa hapa mke wa mchungaji Lenjir,
ore entomononi ino
utuletee wamama hata kama utawaleta Nairobi, ili mfungwe vitambaa vya Tabithas, mkae kama wale hebu Tabithas wasimame, muwe na vitambaa vyenu, kwa sababu wakati nilikuwa nimekaa pale sijaona mama hata mmoja na kitambaa cha Tabitha.
iyau ntasati pookin ena anisa. Peeni pookin kunda kitambaani. Ntasati pookin ena anisa. Miatata ninye ata nabo naata enda kitambaa.
Kwa hivyo tutengenezewe siku Narok region, ili wamama ambao ni wa heshima katika makanisa yenu, mchungaji Geshia, wapate vitambaa, ili wanapojumuika na wengine pia wafeel ya kwamba wanahudumu.
Enchoo yiok enkolong peeponu pookin meteeni nkitambaani.
Na pia mnajua Tabithas ndio wanawake ambao hushikilia madhabahu.
Ore oshi Tabithas naa ninche naret orpastai.
Kwa hivyo Mrs. Lenjir, hiyo utapanga.
Amen.
Na kwa sababu nimefurahishwa sana na safari, mimi sijuangi Lenjir, ukifika Narok unachukuanga pikipiki.
Kore amu atishipe duo taata pii nemayiolo oshi ajo kumbe unatumianga pikipiki.
Sababu mimi Nairasirasa nilikuwa nafikirianga ni mbali zaidi ya hivi, lakini pia kutoka hapa na kuja mpaka Nairobi, hiyo ni sacrifice.
Kajo apa nanu kelakua oleng. Kore ene mpaka Nairobi naa olasar sapuk ina.
Na kwa hivyo Pastor Kim, conference ya vijana kule Nakuru, zile pesa utolewa za kanisa 15,000, mimi ndio nitalipia Nairasirasa.
Pastor Kim. Kore conference orbarnot te Nakuru. Kore Nairasirasa naa orbishop oisho ntae. Amen.
Mimi ndio nitalipia vijana wa Nairasirasa, na nisione mtoto hata mmoja amekuja huko na longi.
Ninye olak.
Mkuje na nguo za Kimasai,
Wootu sii ntae iyatata nkilani ormaasai pookin.
muje na mashuka na shanga.
Irkarash ormangi.
Are we together? Kwa hivyo kazi yenu tu ni kutafuta fare, pesa ya registration nimewalipia. Nyinyi ni kuja kusoma na kurudi nyumbani.
Eng'uraki ntae fare mpaka Nakuru. Amen.
Kwa hivyo vijana wa Nairasirasa nisiwakose conference.
Irbarnot lena anisa enchomoita Nakuru.
Number 2, Lenjir, nimetumwa na our patron Elijah Kamau Mofam.
Eniare airriwaa patron. Airriwaa Mofam.
Amenituma kwa sababu leo alikuwa amesema hawa kina mama, kila mama hapa akitoka ibada aende nyumbani na unga.
Kore pooki mama natii inewueji, ore piimpang nilo iyata enkurma ang.
Lakini sasa hiyo pesa ametuma kama tumefika.
Irriwua mpisai kitabautua.
Kwa hivyo hiyo pesa nitakupatia Jumapili mkimaliza ibada.
Kaisho nena pisai. Ore Jumapili
Hawa wamama wote, kila mtu aende nyumbani na unga.
kuna tasati pooki entosh doi nkaik. Nipuopuo iyata nkurman ang.
Na kwa hivyo amenituma na shilingi 20,000 nitakupatia.
Nkeek 20 erriwaa.
Mtumane town, unga iletwe.
Erriwai town. Irbandoli.
Kwa hivyo Sunday nisisikie ati kuna boma hapa inanuka unga ile ya kisiagi ya msogoro.
Ore Jumapili.
Sunday kila mama apike kavagara. Sawa sawa.
Jumapili kafagara.
Kila mama apike nini?
Kafagara.
Na mtakaa naye mkubaliane kama mnataka ya ugali ama mnataka ya nini?
Ngano.
Ya chapati. Sawa sawa.
Tuchanganye.
Ndio hata mzee akiwa kwa nyumba asikie na hii boma imebadilika.
Pee orng'usil orng'usil.
Aulize hiyo unga mmetoa wapi? Mumwambie hiyo unga tumetoa kwa Mungu.
Entiaki shumata ing'ua enkurma.
Usikie amekwambia hata mimi Jumapili nitaenda kwa huyo Mungu.
Metaa ore nejo ore Jumapili kamooki alo ina anisa enkurma natii enkurma.
Amen.
Amen.
Wakati nimeingia hili kanisa, nimeona pia kuna kazi imebaki kidogo kidogo.
Ore paajing atua ena anisa, Etii enkiti siai natodua tiatua.
Na kwa sababu naona mmeongezeka, nimeona viti si mingi.
Ore amu
Ama sijui ni nyinyi mmetoa.
Medupa ntae ilorikan.
Kwa hivyo kwa sababu Lenjir nimekupenda sana zaidi ya vile Leo ndio si nilikuwa nakupenda.
Ore amu atonyorra Lenjir. Kanyor apa oleng.
Lakini leo nimeongeza mapenzi.
Ore taata anyaa duo aponaa enyorrata.
Sababu ya vile umetuchukua kwa hii boma yako.
Amu iwa yiok mpaka atua enkang ino.
Mimi chairlady wa Agape ameniletea mokimo. Nikamwambia sitaki hiyo, nashindanga nayo. Akaniuliza, "Bishop, unataka nini?" Nyama.
Enkiring'o.
Nikasikia Lenjir amesema ni mingi, endea letea yeye.
Nejoki Lenjir
Na wakati inaletwa already nilikuwa nimekula mbuzi karibu nusu.
Wapi?
Mimi nikikaa hapa Narok siwezi kula githeri na siwezi kula mokimo.
Nyama.
Asubuhi chai na nyama.
Hey.
Lunch mboga na nyama. Usiku mboga na nyama. Asubuhi maziwa hiyo nimeletewa na hiyo kibuyu na hiyo Enguguni.
Enkukuri. Sio nkukuni, nkukuri.
Nguguni.
Nkukuri.
Nguguri. Na mjue mnipatie yangu nikienda hata kama Nitaenda kuweka maziwa na nigojee siku 5.
Enchooki orkukuri lai, orkukuri. Maawa palo apik kule peoku.
Mimi sijawahi kunywa maziwa tamu kama ile nimekunywa leo.
Naamelok anaa kuna enkukuri.
Mungu akubariki sana Mrs. Lenjir.
Nchoo emayian ntae Enkai.
Ni kumaanisha ulikuwa unajua kuna wageni wanakuja na ukajiandaa.
Kimaanisha Iyata lomon.
Na Biblia inasema atakayepokea nabii kwa sababu ya unabii wake atapokea kipawa cha unabii.
Nejo Biblia ore olang'amu anaa osinka le Nkai naa Keng'amu.
Pokea hicho kipawa katika jina la Yesu.
Yesu.
Umejitayarisha ni kumaanisha ulituheshimu na ukajua tunakuja.
Iheshimu yiok.
Na kwa hivyo Mchungaji Lenjir, mimi sijui ni nini mtanunua muongeze pale, lakini leo nitakupatia shilingi 100,000.
Pastor Lenjir, Kaisho elaki nabo.
Ujue ni nini mtaongeza pale ili Mjue askofu wenu sasa amekuja.
Piiponaa esiai tiatua kanisa. Piiyiolou ajo eewuo mpapa.
Amen.
Amen.
Nyinyi ndio mtajipanga, mkae na watu wako, mjue mtanunua nini.
Enjipangata ntae duo ine.
Na hiyo sio mwisho.
Neme mwisho ina.
Ni kwa sababu leo tumekuja, hata wewe ulituita mahali mbaya,
Mporo sii ewueji nelakua.
Kwa sababu unajua kule headquarter tunasomesha watoto wengi.
Ore oshi headquarter naa kaata nkera kumok
Na imekuwa tu wakati tumewarudisha shule.
Naa polong ake atushuko sukuul.
Lakini ile siku tutarudi hapa tena, hata wewe utajua kuna watu wamekuja.
Kake ore ninye paashukunye enewueji, Niyiolou ajo eetuo lewa enkop.
Na kwa hivyo watu wa hapa, mimi wakati nilikuwa nimekaa pale, nimeona Lenjir ako na tunyumba pale, sijui kama ni duka, sijui kama mnakuwaga na hoteli,
Ore nai atii ende wueji, eeta nkuti ildukai, mayiolo tenaa enkaji nairragi.
Lakini hapa ndani, Bwana Lenjir, tafuta mahali utengeneze ghala la Mungu
Kake ore tiatua, ng'ura ewueji nipik enkurma
kama ile iko headquarter, Ili tukikutumia unga, hawa wamama wanapata mahali pa kukujia moja wakati kumekauka.
anaa idia natii kanisa. Paa ore pairriu enkurma neeta ewueji nipik.
Si ni ukweli?
Kesipa ina.
Pia mke wangu huyu huwa awe anakupatia sodo za wasichana,
Ore ena tomononi ai nikincho nena tokitin oontoyie
ili hawa wasichana wetu wasikose kwenda shule kwa sababu hana.
Pee
Wanakujia mbili wanaweka, si ndio?
Ategire tine.
Na kule headquarter tuko nazo.
Nekiata orkuniyiani kiata tiako shumata.
Na pia tukupatie diaper za watu wazima,
Ata mpaka ninye loltung'anak kituak
ili yule atafika mahali pa kuto, kwa sababu wazazi si wanagonjeka na wanazeeka, Anakujia hapo na tuko nazo, Na pia tukusaidie na vitabu Ili hawa watoto wetu, mtoto asikose kitabu, kwa sababu tunajua mahali tunaishi.
Ekiata sinye ntoiwuo muai kumok. Neponu aya tenewueji. Mpaka mbukui. Amen.
Wakati mwingine hata kupata shilingi 200 ni ngumu. Na hiyo ndio injili ambayo niliitiwa na mimi, kwa sababu sitasimama siasa kama Sarah Kudate wetu hapa wanaofanya siasa na anayetafuta kiti cha women rep hapa, chairlady wangu, kwa sababu mimi sitasimama kiti cha siasa.
Ore amu mitashe ninye te siasa.
Nitafanya ile kazi mnafanya kwa sababu pia Mungu ameniitia.
Kaas enda siai
Na huu sio wakati wa pastor kujiwekea sadaka.
Neme erishata ji peeta pastor
Huu ni wakati wa kugawana sadaka na washirika wetu, kwa sababu Kumekauka.
Piintumia mpisai e kanisa aishooki kanisa. Amu mesidai enkop.
Ili mzazi anapokuja anakwambia mimi kule nyumbani hakuna unga, unampatia moja.
Ore peejo entoiwuoi meeta enkurma, Nincho miai uni.
Kesho, maandiko yanasema kesho ni ya Mungu.
Amu ore enemetabaiki naa enenkai nemetabaiki.
Na kwa hivyo tutapanga, tutaketi chini tupange, Tutengeneze, kwa sababu hili eneo la Umasaini ni eneo ambalo linahitaji.
Ekimpanga nena baa pookin. Ejito orbishop ntobira enkaji napiki enkurma.
Na kwa sababu Reverend Joy amesema Tulete medical camp. Hatutaipeleka Narok.
Ekiyau enewueji medical camp.
Makanisa yale yaliyo huko ya kina Makao yafanye.
Ore medical camp naa keyauni sipitali e pesho enewueji.
Yangu itakuja hapa. Kwa sababu sasa tukiweka Narok, hawa watu tumewapea mzigo tena ya kupanda pikipiki.
Kamaa Narok emetii sipitalini?
Tena kabla afikishwe Narok aangushwe, hiyo ni ugonjwa ingine ameongezewa.
Ore kiton peebaya Narok etoonyo enkop.
Wacha nyanya aliye hapa atoke nyumba akuje angaliwe meno hapa na macho. Wale wanapewa miwani wapewe, wale wana, si ni ukweli?
Naishori miwani nishori, naishori enkurma nishori.
Kwa hivyo Reverend Joy, kabla mwaka uishe, hii boma ya Lenjir ni kubwa.
Ore eitu eiting ilo ari, ore ena ang enejit naa kesapuk ena ang oleng.
Si unaona utaweka hema kuanzia huko.
Nikipik ihemai enewueji.
Wale wa meno wawekwe huko.
Lalak nepuo idialo, loonkonyek nepuo endaalo,
Wale wa macho hapa. Wale wanaangaliwa mafupa huku.
loik nepuo idialo.
Ndio tukiabudu Mungu pale, tunaabudu, tunafikiria mama mmoja hataki kumsifu Mungu na ni mfupa.
Paa ore piipuo enkaji Enkai nilo iserian.
Si ni ukweli?
Amen.
Mnasema rukia Bwana, unakasirika kwa sababu hakuna watu wanaruka.
Amaa naa mimpid amu ekiya loik kejo kokoko.
Na wakati huo ni mguu inauma mtu na nyinyi hamumwangalii.
Naa nkejek nikiya naa mumoi naa sipitali eitu ilo.
Na kwa hivyo Lenjir sisi tumefurahi.
Neeku kitishipate oleng.
Mimi I am so happy.
Atishipe oleng.
Hata nikishinda hapa Mrs.
Atishipe.
Geshia, nitashinda kusema nimefurahi.
Etishipe bishop oleng.
Kwa sababu ninaona tuna kanisa nzuri.
Amu adol ajo kiata kanisa sidai.
Ninapomalizia, sitaki kuchukua muda mrefu.
Ore aidipita,
Ningependa kusema maneno machache kama askofu wa kanisa lenu.
kayieu najo mbaa kutik oleng anaa orbishop linyi.
Na hayo mambo machache nayo.